Dakika 30 kufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mfasiri kwenye lugha ya ishara ni Kelvin Makori. Moja kwa moja ni kwamba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na washirika wake akiwemo seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa walilazimika kuchana mbuga leo baada ya vijana wanaosemekana kuletwa kutoka nje ya kaunti ya Kiambu kuzua vurugu katika mazishi eneo la Limuru. Gari la Gachagua liliharibiwa na vijana hao wenye ghadhabu, huku hafla ya mazishi ikisambaratishwa kwa muda. Wakazi wa Limuru wamelaani vikali vurugu hizo na leo na kudai mbunge wa eneo hilo John Kiragu aliwalipa vijana hao kuzua vurugu. Apollo Kamau anatufungulia taarifa za upeo wa TV47.
Ilikuwa mguuni ponye katika mazishi ya kijana mmoja anayefahamika kama Elias Mwangi katika shule ya upili ya wavulana ya Bibilioni eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, baada ya vijana wanaosemekana kutolewa nje ya eneo hilo kuzua vurugu na kumshambulia aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Vijana hao wakiangusha hema iliyokuwa imekinga viongozi akiwemo seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa, mbunge wa Mukurweini John Kaguchia na mbunge wa Kajiado Kaskazini Onesmus Ngogoyo.
Tumeona hao wakora walikuwa wana target kwenye Rigathi Gachagua ameketi, ile gari Rigathi Gachagua alikuwa anaenda ndani yake, walikuwa wanamtarget yeye mwenyewe, na hao sio wananchi wa hapa. So we have seen state sponsored terror.
Ndio watu wameingilia ile hema yenye ilikuwa na naibu wa waziri, naibu wa rais wa zamani, wakaanza kuipiga kwa mawe, kwa vyuma, wakaharibu hema, wakaharibu viti.
Kama kuna mkono wa serikali, sisi hatuwezi kuelewa ni kwa nini kwa serikali inaogopa kukosolewa, kwa sababu hii sio serikali ya kwanza. Serikali zimekuwa mingi duniani mzima, kuna serikali na kukosolewa ni kawaida.
Vijana hao wakizidisha ghadhabu zao na kumfukuza Gachagua na washirika wake kwa mawe, huku baadhi ya wakazi wa eneo hilo waliohudhuria mazishi hayo wakijeruhiwa na kukemea tukio hilo.
Mimi nilikuwa nimesimama, hata sijui niligongwa na nini. Niliona mawe inaenda juu, nafikiri niligongwa na mawe, nikaanguka chini.
Hali ya wasiwasi katika mazishi hayo ilianza wakati mbunge wa Limuru Peter Kiragu alikataa kukaa hema moja na Gachagua na kukaa kwa hema ya viongozi wa kidini, na baada ya muda mchache uliofuata aliyekuwa mbunge wa Limuru Peter Mwathi hakukamilisha hotuba yake kutokana na fujo hizo.
Mimi ningekuwa mtu wa kuvuruga, eh? Si basi ningekuwa ningejua vile nitajikinga. Mimi napigwa, halafu watu yangu wamepigwa, gari yangu imepigwa. Kwani hii sikuwa nimejipanga? Kama ni watu wa kupanga, si basi unajipanga na vile wewe utatoroka ama nini? Hii maneno mimi nimeshangaa kwa sababu imeanza kama kitu kidogo kidogo tu, alafu all of a sudden hii kitu imepasuka.
Gachagua amekuwa kwenye darubini ya serikali baada ya kumshambulia Rais Ruto hadharani katika kaunti ya Murang'a wikendi iliyopita, huku eneo la Mlima Kenya likiwa halikaliki tena kwa wandani wa Rais William Ruto kwa kumwondoa Gachagua uongozini. Apollo Kamau, TV47.